Niliondoka hadi nje na kuchukua mkoba wangu. Ulikuwa na kichupa chenye damu. Nikanywa ile damu ya binadamu, kisha nikaingia ndani ya gari langu na safari kuelekea nyumbani kwangu ikaanza. Baada ya masaa kadhaa nikawa nimefika nyumbani. Nilipofika nilishangaa sana kuona watu wengi wamejaa nyumbani kwangu. Niliposhuka nishangaa kumuona juu ya nyumba nyoka mkubwa sana. Kaka Samsoni, pole. Asante, kawaida, nilijibu huku nikiingia ndani. Na nilipoingia dada yangu Eliza alikuwa akilia sana. Kiukweli sikuonyesha hata dalili ya majonzi, maana kwenye kikao niliambiwa marufuku kulia au kusikitika moyoni. Ui, kaka Samsoni, mama hayupo, dada Tumpe hayupo, baba hayupo. Hivi sisi tunawakosea nini watu? Mbona wanatuonea sana? Oi, mama we, aliongea dada Eliza huku machozi yakitiririka mashavuni. Pole pole dadangu Eliza, haina haja ya kulia, yote yataisha, nyamaza. Niliongea huku nikihisi kutembelewa na vitu kichwani mwangu. Nilitoka taratibu huku nikielekea chumbani kwangu ambako nilikuwa nimefuga jini Maimuna. Nilifungua mlango na taratibu kuingia huku nikiacha watu wakiomboleza. Nilipofika chumbani kwangu nikainama chini kwenye kona ya chumba, ndipo Maimuna alipoanza kunilamba wale funza waliokuwa wakinitoka kichwani. Ni kawaida kwangu kutokwa na funza kichwani. Nilipomaliza Maimuna alinishika mkono na kuniambia, Samsoni, hongera sana kwa kupandishwa cheo na kukubali kumtoa mamako kafara. Asante sana binti yangu Maimuna, nilimjibu binti Maimuna, kisha akaendelea kusema kwamba leo usiku tuna kazi ya kufanya mochwari na makaburini. Kazi ipi tena? Nilimuuliza kwa mshangao mkubwa sana. Akacheka kidogo huku kinywa chake kikivuja damu na meno yake yaliyokuwa marefu sana, huku miguuni kwake kukiwa na kwato za punda. Samsoni, fuata kile nitakachokwambia mimi, sawa? Aliongea kwa ukali sana huku mimi nikiitikia kwa kutingisha tu kichwa, ishara ya kukubali. Nadhani tumeelewana. Ndiyo Maimuna, mimi nimekuelewa vizuri tu sana, wala haina shida. Niliongea huku nikigeuka ulipokuwepo mlango. Nilitoka na kuelekea sebleni walipokuwa wamekaa wanaume wenzangu. Ni desturi ya Watanzania wote kwenye misiba wanaume kujitenga na wanawake, hasa nyakati za usiku. Pole sana Bwana Samsoni kwa kufiwa. Asante, nimeshapoa. Vipi, alikuwa anaumwa nini? Aliniuliza mzee ambaye alikuwa ameketi pembeni yangu. Hapana, alikuwa anaoga bafuni, bahati mbaya aliteleza na kuanguka chini akafariki. Ah, pole sana. Vipi mazishi? Mazishi yatafanyika kesho, maana maiti imepelekwa mochwari. Niliongea huku wengine wakiendelea na stori. Baada ya masaa kadhaa ikafika saa 8 za usiku, watu wote wakiwa wamelala. Niliendelea kushangaa huku na kule. Ghafla nilisikia sauti ya Maimuna ikiniita chumbani kwake. Niliinuka na moja kwa moja nikaelekea chumbani kwake. Wakati umeshafika, aliongea Maimuna, huku moyoni mwangu nikifikiria yule nyoka niliyemwona juu ya paa la nyumba yangu. Nilihisi huenda akawa adui wangu, ingawaje sikuwa na uhakika wa hilo swala. Maimuna akaniambia nivue nguo na kubaki kama nilivyozaliwa, huku akiangalia juu ya paa la nyumba. Nilivua kila kitu kasoro pete, mkufu na kofia. Ni vitu ambavyo niliambiwa nisivivue. Ni vitu nilivyoambiwa nisivivue hata kama nikiwa naoga. Ila kama naoga dawa ni sawa, haina shida, naweza kuvua. Nilipovua aliniambia fumba macho yako yote, alafu angalia juu. Nilipofanya kama alivyonielekeza, Ghafla nilishangaa kusikia upepo mkali ukivuma masikioni mwangu na kujikuta nikipaa angani. Akili yangu ilifikiria vitu vingi sana, hasasa kujigonga juu ya nyumba, maana tulikuwa ndani, lakini nilishangaa sana kujikuta naenda sana angani. Kisha baada ya sekunde kama 10 nilisikia kishindo kikali na kujikuta nimetua sehemu ambayo inanuka dawa ya kupulizia maiti. Fumbua macho yako sasa. Nilipofumbua nilishangaa baada ya kujikuta niko mochwari. Nilishangaa sana baada ya kujikuta nipo katikati ya maiti. Maimuna akavuta mlango mmoja wa friza na kukuta moja ya mwanamke. Alipofunua usoni niligundua kuwa ilikuwa ni maiti ya mama yangu. Ndipo Maimuna alipomuita, Mage, nakuita Mage. Ghafla mama akainuka. Nilishangaa sana kiukweli, licha ya kwamba nilikuwa mshirikina sana, lakini sikuwahi kuamsha maiti. Kitendo alichofanya Maimuna kilinishangaza sana. Maimuna, siamini macho yangu, niliongea huku nikibaki nimetumbua macho misili ya mjusi aliyebanwa na mlango. Nilipoongea hivyo, Maimuna alinitazama usoni na hakuniambia chochote kile. Samson, unashangaa nini? Huyu si ndio mama yako? Ndiyo, lakini si alifariki dunia. Mimi ndo Maimuna, niliongea huku mama akinitazama ndani ya jokofu. Aliongea mama huku akitoka ndani ya jokofu. Nasikia baridi sana jamani, aliongea mama huku nikibaki nimeshangaa. Hebu inuka, aliongea Maimuna huku mama akitoka ndani ya jokofu. Mama alitoka huku akitetemeka sana, akasimama mbele yangu kisha akanishika mikono yangu yote miwili. Aliponishika nilihisi kunyong'onyea sana mwili mzima. Mwanangu Samsoni, kweli umediriki kuniua mimi kwa ajili ya utajiri wako. Sawa, lakini kikubwa njia uliyoichagua sio nzuri, aliongea mama huku mimi nikibaki nimeduaa. Alipoongea hivyo, Maimuna akamshika mama. Nilishangaa pale nilipoona Maimuna akiingiza mkono mdomoni mwa mama huko chozi likimtoka bila kulia. Lakini baada ya muda wa sekunde kama 3 hivi, nilishangaa sana kumwona Maimuna akiwa amemkata ulimi mama yangu. Ghafla Maimuna alicheka kicheko kikali sana, kicheko ambacho kilipelekea wauguzi kuhisi kwamba mle ndani kuna watu. Jamani, mbona chumba cha maiti kama kuna mtu anacheka sana? Kuna mtu hajafa vizuri nini? Sijui, nenda kaangalie. Yalikuwa ni mazungumzo kati ya wauguzi waliokuwepo. Sisi tuliwaona ingawa wao hawakutuona. Muda kidogo tulishangaa kuona mlango ukifunguliwa na walipoingia wakaanza kukagua maiti. Walipokuwa wakiendelea kukagua, Maimuna aliweka mgomba wa ndizi ambao ulikuwa kama kiini macho. Kwa macho ya kawaida ni lazima mtu angeona kuwa ni maiti. Haraka haraka Maimuna alimchukua mama akatoka naye. Mimi nilijigeuza paka wakati wao wakiendelea kukagua. Mimi nilitoka mbio hadi nje ya jengo. Nilipotoka niliruka fensi hadi nje kabisa. Nilipofanikiwa kutoka, tulikutana Maimuna akiwa amembeba mama yangu na safari ya kurudi nyumbani ikaanza. Baada ya muda tukawa tumefika. Tulipofika pamoja na mama tuliingia chumba cha Maimuna. Tulimshusha mama ambaye kwa wakati huo alikuwa haongei. Tukamweka kwenye kona ya chumba. Samsoni, sasa tunasubiri mazishi na baada ya hapo ndipo tutamweka dukani kwako au hotelini kwako. Atakuwa anakuitia wateja, sawa? Ya, sawa Maimuna, nimekuelewa vizuri. Sitavunja masharti yetu. Safi sana, nimefurahi sana kusikia hivyo, alijibu huku alipomaliza mazungumzo. Ndipo Maimuna aliponiruhusu nitoke niende nikalale. Nilipotoka nikafungua mlango, nikaenda moja kwa moja kwa wanaume wenzangu walipokuwa wamelala, Nilipofika nikajiegesha kutokana na uchovu niliokuwa nao, nilijikuta nimelala usingizi mzito sana. Masaa yalikwenda nikiwa nimelala, ghafla nilisikia mtu akiniamsha kwa mbali sana. Samsoni, Samsoni, amka, kumekucha.